Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Nandy pamoja na mwanadada Yammy TZ. Nandy bana ameamua kumkwamua binti yake, ameamua kumuokoa msanii wake kutoka kwenye hali ya kuwa anapanda magari ya watu, kutoka kwenye kupanda magari ya umma au kupanda mauba. Yeye amesema kwamba hapana bana, wewe umeshakuwa msanii sasa hivi, wewe ni superstar. Kwa hiyo Nandy ikabidi ajichange change amnunulie kigari msanii wake. Watu wanamwambia wewe endelea kufurahia kununuliwa gari, lakini siku utakapokuja kuzingua hizo itakuwa ni moja ya hesabu ambazo utakuwa unapigiwa kwamba ninamdai kiasi fulani cha pesa, ninamdai milioni 20, namdai milioni 100, milioni 500 au mpaka bilioni kama ambazo Rayvanny au Harmonize, sasa Harmonize ndio unaambiwa aliwalipisha wale wasanii wake na Angela. Sasa Nandy amemnunulia gari binti yake au msanii wake, na sasa hivi atakuwa anatembelea kwenye kiyoyozi tu. Maisha ni mazuri, maisha sasa hivi kidogo muziki unalipa. Kwa hiyo binti ameagiziwa chuma, na yeye sasa hivi apunguze kuona anatembea juani kidogo au anatembelea kwenye kivuli. Sasa Nandy ameweza kuposti hiyo video, lakini pia wadau wakaja akachukua, akasema kwamba msanii, haya jua limekukwepa sasa. Anamwambia kwamba jua limemkwepa sasa. Kwa sasa hivi yeye na jua ni vitu viwili tofauti, kwa maana ya kwamba atakuwa anatembea kwenye gari na sio tena juani kama ambavyo alikuwa akitembea zamani. So ni hatua mojawapo, na pia ni kuendelea kuheshimisha hata wazazi wake ambao walikuwa wanamuona hafanyi kitu cha maana. Wakimuona tayari kapata mpaka gari, wanasema kwamba kumbe mziki kweli unalipa, na of course mziki unalipa. Ukifanya ni positive way, ni kitu ambacho kiukweli wewe mwenyewe utakuja useme kweli mziki uko vizuri, mziki unalipa kweli kweli, mziki uko na pesa.
Yaani laendana na Yammy gari kabisa. Very classic. Ah, msanii. Yaani laendana na Yammy gari kabisa. Very classic. Ah, msanii. Yaani laendana na Yammy gari kabisa. Very classic. Ah, msanii. Yaani laendana na Yammy gari kabisa. Very classic. Ah, msanii.
Sasa kama vitu kuangalia video huyu hapa, akaja akasema kwamba Mrs. Mbosso amezawadiwa gari na meneja wake Nandy. Okay, hongera zake bana, hongera zake. Wasa kwamba kuonyesha kitovu kavaa, wasa kwamba kupewa gari ndio kuendesha jamani. Wasa kwamba gari used from Kimara Suka. Hiyo hamna gari hapo. Wasa kwamba hongera sana kwako Mbosso, sasa hivi atakuwa na drive gari ya mke wake. Mbosso anapenda self contained rooms, ila kwa hii chumba ya uwani katupiga kwa kweli. Wasa kwamba ndio amnunulie gari la 300,000 jamani, natamani kucomment kwa voice note lakini sasa nafanyeje mimi? Wasa kwamba lakini hongera sana, ameupiga mwingi kwa kweli. Inabidi Nandy apewe pongezi hata kama gari ni ya 100,000. Wasa kwamba Nandy mimi namkubali, anampenda sana msanii wake, ila sasa amshauri anakuelekea huyo binti yake anaenda kupotea, anaenda kupotea kweli kweli. Hizi ni story. Wasa kwamba hiyo gari ni Corolla. Wasema Bongo anajua magari kweli, hiyo ni sio Corolla jamani. Wasema hatimaye kitovu kikae kwenye AC tena. Wasema kwamba nimepiga marufuku kusema amemzawadia. Yammy anafanya kazi na Nandy, na Nandy anakusanya hela za Yammy, kwani Nandy hana ndugu wa kuwazawadia gari? Hapo amenunua gari ya msanii wake kwa sababu kwenye project zake zimemlipa. Jana nikiwa kwenye harusi nilijikwaa kwenye waya na mziki ukazima. Ex wangu akalupoka. Huyo ndo alivyo, hata hatulii akiona chakula. Wasikwamba oya mafuta ya GX atatoa wapi jamani?
Nandy na Jay Melody walishindwanaga hapa tu, dem mbahili hana shukrani. Hivi gari showroom kwangu inauza milioni 2, unampa msanii wako gari ya hivi kweli? Hapo umezingua Nandy, tukwambie tu umezingua. Basi kwamba hilo ni GX 100 linawafaa wahuni kama sisi, tunalipigia ri moja kali, plate number ndogo kama notebook, halafu nyuma linawekewa bomba mbili. Sasa huyo Yammy haitakiwa wampe hata Nissan Dualis, hiyo gari ni ya kiume mazee, hataweza kuimanage. Hataweza kuimanage. Basi kwamba huyu si alipewa Range jamani, wasema Grand Mark 2 hiyo. Basi kwamba da gari sio ya msanii hii ya Yammy, please tafuta mtu wa Bolt mpya ya kuletea pesa. Wasema kwamba da Mark 2 ya mwaka 1978, da nimelia sana kwa kweli. Why hakuna hata Mercedes Mazda ya C5 da, yani anamzawadia gari ya wanaume wa Arusha Mark 2 da, Nandy nimelia sana. Nasema kamzawadia au amefanya kazi jamani. Nasema hilo gari au ni wheelchair. Nasema hatujui magari sawa, ndio tuambie ni Corolla. Nasema sasa ndio ampe jini da, nimelia kweli kweli. Nasema da, kama ni mimi siwezi kupokea zawadi ya gari tena aina ya Corolla, bora nipande tukutuku tu. Sema bongo, nasema kwamba wewe ni mnafiki sana, hiyo gari sio Corolla. Wewe haujui magari sema. Nasema huyo naye hata kama ana kitovu kizuri ndo awe anakiacha nje muda wote. Nasema wenzake wanapewa Crown, yeye anapewa Mark 2. Nasema kwa hiyo nyimbo zote zile za kitovu mchomoko amekosa. Nasema kwamba hilo ni GX 100 linawafaa wahuni, lakini sio huyu dada wanamuonea. Nasema karibu sana tukuandalie CV yako. Nasema kwamba naijua hiyo Billnass kalijenga Mark 2 Grand GX 110 kaamua kumpa. Alikuwa nayo gari, kwa hiyo ameamua kumpatia na yeye au anazurulia kwa mtaa. Wanasema kwamba wakati Yammy alisema alikuonyesha ilikuwa ni Range Rover. Nasema jamani, huyu mwanamke sasa hivi anaenda kuishi kistaa na yeye kama mastaa wengine. Hicho ndio kitu ambacho nakitaka, watu waendelee kimziki, waweze kutoboa, wao waonekane pia ni wakubwa kuliko jinsi ambavyo walivyo. Wanaendelea kuonekana wakubwa kwelikweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, weka comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwa kuhakikisha kabisa unajipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata updates na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me.